Unajua kuna watu wanafikiri kuwa na watu ndio kupendwa na watu. No. Sometimes unajichimbia shimo lako wewe mwenyewe. Be careful. Ulikuwa na biashara nzuri na misimamo mizuri, ukapata marafiki wakawakusanya, wamekuja wamekukopa, wamekukopa na hawajakulipa, na urafiki umekufa na biashara yako imekufa, umebaki mtu wa kulia. Ulikuwa mwanafunzi mzuri, unawahi shule vizuri, unafanya vizuri kwenye masuala ya kitaaluma. Hasa baada ya kujiconnect na wanafunzi wasiofaa, sasa hivi sio huyo tena, na unaanza kusingizia wamekuloga, kumbe waliokuloga unao pale pale. Ndio maana unapokuwa unaishi, lazima uishi kwa kujitathmini, lazima uishi kwa kujiangalia. Kabla sija connect na huyu nilikuwaje, na sasa nimeconnect naye, ninaendelea au ninafanya? Ukiona mambo hayaendi, piga chini katika jina la Yesu, kwa sababu hiyo ni indication ya kwamba umejiconnect na mtu asiye sahihi. Kuna watu wengine ni marafiki zako, lakini hao ndio wanakuloga. Be careful.